Ndugu ambao mnanifuatilia na kunisikiliza katika kipindi cha Morning Light kutoka hapa Gilgali, naomba niwasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninayezungumza pamoja na nyinyi Askofu Eliab Sentozi kutoka hapa Gilgali. Naomba tuende moja kwa moja katika neno la Mungu ambalo liko katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 13. Tutasoma mstari wa 3 mpaka mstari wa 6 na baadaye tutasoma mstari wa 20 na mstari wa 21. Biblia inasema akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina. Jua lilipozuka ziliungua, kwa kuwa hazina mizizi, zikanyauka. Naye aliyepandwa penye miamba, mstari wa 20, huyo ndiye alisikia lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitokea dhiki au dhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Nataka nizungumze kuhusu kuwa na kina katika Mungu, maisha yenye kina katika Mungu. Biblia inazungumza habari ya mifano aliyotoa Bwana Yesu Kristo kwa habari ya mpanzi, kwamba mtu alikwenda kupanda mbegu, na alipokuwa akipanda mbegu zingine zikaanguka kando ya njia. Alipokuwa zimeanguka kando ya njia, Biblia inasema zikaliwa na ndege, lakini kuna zingine zilianguka penye miamba. Zile zilizoanguka penye miamba, maandiko nasema zikaota, lakini zikaota mahali ambapo udongo hauna kina. Na kwa sababu udongo hauna kina, zilipoota mara jua likawaka. Jua lilipowaka zikanyauka, halafu basi zikawa haziwezi tena kuzaa matunda kwa sababu zimenyauka, zimenyaushwa na jua lililowaka baada ya kuwa zimeota. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Maandiko yanatuonyesha pia katika tafsiri aliyotoa Yesu kwa wanafunzi wake, akasema kwamba zile zilizoanguka penye miamba ni mtu aliyepandwa. Nikasema okay, kumbe sasa si neno tu limepandwa, neno linapandwa ndani ya mtu aliyepandwa. Neno linapandwa, halafu si neno linapandwa tu ndani ya mtu, lakini neno nalo linapandwa ndani ya mtu aliyepandwa. Kwa tunapotaka kulitazama jambo hili, ni lazima nikutazamishe kwamba unapolipokea neno linapandwa ndani yako, wewe ukiwa umepandwa wapi? Neno linapandwa ndani ya maisha yako. Neno la Mungu kama hili ambalo unalisikia sasa hivi linapandwa ndani yako, wewe ukiwa tayari kabla ya neno kupandwa ndani yako, wewe mwenyewe ukiwa umepandwa wapi? Aina ya moyo unaokuwa nao au aina ya moyo ambao mtu anakuwa nao ili inaamua ni wapi mtu aitwe amepandwa. Moyo, aina ya moyo unaoweza kupokea neno, unavyokuwa, hali ya moyo unaopokea neno ndio unaoamua mtu awe amepandwa wapi. Biblia inasema naye aliyepandwa penye miamba, sio neno lililokuwa limepandwa kwenye miamba, ni mtu amepandwa kwenye miamba. Halafu mtu huyo akalisikia lile neno, nalo likiwa linapandwa ndani yake. Ni yeye mwenyewe amepandwa kwenye miamba, na lile neno nalo likaja likapandwa ndani yake, yeye aliyepandwa kwenye miamba. Lakini kuna neno lililopandwa ndani ya mtu aliyepandwa kwenye miiba, na lingine likapandwa ndani ya mtu aliyepandwa kwenye udongo mzuri. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba aliyepandwa karibu na njia ni neno limepandwa moyoni mwake yule aliyepandwa kando ya njia au karibu na njia. Halafu kuna lililopandwa ndani ya mtu aliyepandwa kwenye miamba. Mtu aliyepandwa kwenye miamba ni mtu ambaye maisha yake ya wokovu, maisha yake ya imani siku zote yuko juu juu, haweki jitihada kubwa za kwenda ndani katika Mungu. Upendo wake kwa Mungu si upendo wa kina.
Ni upendo unaotegemea hali ya wakati huo. Akila kashiba anaona Mungu amembariki, akipata pesa anaona Mungu amembariki. Kwa hiyo inategemea hali ya wakati, lakini akiwa amepungukiwa pesa anaona Mungu hajambariki. Inategemea hali yake, hali aliyonayo ndiyo naamua yuko wapi. Kwa hiyo amepandwa kando, anampenda Mungu kwa mazingira. Kwa hiyo amepandwa kando ya njia au kwenye miamba, au mwingine amepandwa kwenye miamba. Popandwa kwenye miamba, Biblia inasema kwamba kinachotangulia baada ya neno kupandwa, kinachotangulia kuja si mvua, inatangulia kuja jua. Kwa sababu hiyo, kumbe kabla neno halijapandwa linatakiwa kwanza likukute umepandwa wapi. Usitegemee mvua kustawi kwako, kusitegemee mvua. Ustawi wako wa kiroho, nguvu ya imani yako si nguvu inayotegemea mvua, matukio ni nguvu inayotegemea mizizi. Maji mengine yanatoka juu ni ya mvua, lakini maji mengine yako chini, hayo hayakatiki, yapo muda wote, yanategemea kina. Maji yapo, maji si kwamba hayapo, maji yapo na rutuba ipo, lakini inategemea mizizi, kwa sababu mimea yote yenye kina kifupi ustawi wake unategemea maji yatokayo juu, yani mvua, unategemea mawingu. Mimea yote yenye mizizi mifupi, shallow rooted, mizizi mifupi, mimea yote yenye mizizi mifupi, shallow rooted plants, inategemea mvua, inategemea maji yatokayo juu, au vinginevyo mkulima afanye utaratibu wa kuisaidia kwa kutumia utaratibu wa umwagiliaji. Lakini kama asipofanya umwagiliaji, mimea hii inategemea kudra, inategemea mvua zinyeshe, au zisiponyesha basi ni hatari, zinakauka. Lakini mimea yote yenye mizizi yenye kina, mimea yote ambayo mizizi yake imeenda chini, yenyewe haitegemei hali, jua liwake au lisiwake, mimea hii ipo na inaendelea kuzaa matunda, inaenda kuzaa matunda kwa misimu yake. Kila msimu wa matunda, kuwe mvua zilinyesha nyingi au hazikunyesha nyingi, inazaa matunda. Haizai matunda kwa sababu mvua zilinyesha nyingi, hata kama hazikunyesha nyingi. Mimea hii yenye mizizi iendeo chini yenyewe inaendelea tu kuzaa matunda. Kwa sababu gani? Kwa sababu ustawi wake hautegemeani sana na maji yanayotoka juu. Ustawi wake unategemea maji yaliyoko huko chini. Huko chini kuna maji, na mimea hiyo inapeleka mizizi yake huko kwenye maji ya huko chini. Kwa hiyo Yeremia anasema mtu kama huyu ni mtu yule ambaye maisha yake yote yanamtegemea Mungu. Tumaini lake liko kwa Mungu, amemfanya Mungu kwa kinga yake, kinga ya maisha yake. Maisha yake hategemei chochote kile, watu wakoje kwake au hawakoje kwake, mazingira yakoje kwake, hayako namna gani kwake, anafanya kazi gani au amekosa kazi gani, amepata nini au hakupata nini. Maandiko anasema mtu huyu tumaini lake liko kwa Mungu na amemfanya Mungu kuwa kinga ya maisha yake. Anasema Yeremia sura 17 kwamba mtu wa aina hii anayemtegemea Mungu amefananishwa na mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, unaeneza mizizi yake kwenye vijito vya maji, jani lake halinyauki, haogopi mwaka uchache wa mvua, wala haogopi wakati wa hari ujapo, hahangaiki mwaka wa uchache wa mvua, naye anazaa matunda kwa majira yake, maana jani lake halikosi nyakati zote kuwa bichi. Halikosi kuwa bichi. Na jani inapokuwa bichi, mnajua watu wa sayansi wanatuambia jani likiwa bichi likakutana na jua linatengeneza chakula, lakini jua likija likakuta mtu hana kina, jani limenyauka, jua linamnyausha zaidi. Kwa jua lile lile linamsaidia mwingine kutengeneza chakula kwa sababu limemkuta ni mbichi. Ni mbichi kwa namna gani? Kwa sababu ana kina.
Na jani lingine linamnyausha mwingine. Jua lile lile ambalo kwa mwingine linamsaidia kutengeneza chakula kwa utaratibu ambao wanasayansi wanaita photosynthesis. Jua likija likakuta ni mbichi, jani lake ni bichi, anasaidika zaidi. Jua linakuwa la msaada sana kwake, kwa sababu anatengeneza chakula kwa sababu ya lile jua. Lakini mwingine jua lile lile badala ya kumsaidia kutengeneza chakula limekuta hana mizizi, jani lina shida kwa sababu halipati chochote kutoka huko chini kwa sababu ya kukosa kina. Mtu huyu jua likija linamnyausha. Kwa hiyo mmea mwingine unanyaushwa na jua kwa sababu ya kukosa kina, na jua lile likija kwa mmea mwingine wenye kina linausaidia kutengeneza chakula. Jua lile lile linatumiwa na mmea wenye ubichi kutengeneza chakula, na mmea usio na ubichi kwa sababu kutokuwa na kina, jua lile lile linasaidia kukausha zaidi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba shida si jua, shida si kiangazi, shida si kukosekana kwa mvua, shida ni mizizi, shida ni kukosa kina, shida ni kuwa na mioyo ambayo imekuwa miamba. Watu wengine wana mioyo imekuwa miamba, hata neno likija haliwasaidii. Na mwandishi wa Zaburi sura ya kwanza anasema inategemea sana nani ni yuko karibu na wewe, uko karibu na neno au uko karibu na baraza la wasio haki. Maneno unayosikia ni neno la Mungu au unasikia maneno ya watu wenye mizaha? Jina la Yesu libarikiwe. Kina kinategemea ni aina ya watu na aina ya maneno ambayo yako kwenye mazingira yako ya mara kwa mara. Mahali unapopatikana zaidi ni kanisani au unapatikana kwenye vijiwe. Hilo ni jambo la muhimu sana. Baraza la wenye mizaha, njia za wakosaji. Watu wengine wanapatikana kwenye vijiwe na kwenye vikundi vya maneno kuliko wanavyopatikana kanisani. Wanasikiliza maneno ya watu kuliko wanavyosikia neno la Mungu. Na kwa sababu hiyo watu kama hawa, jua likiwaka jani linanyauka, na kila wanaoweza kufanya haliwezi kufanikiwa kwa sababu wamekauka nyakati zote. Ndivyo mwandishi wa Zaburi sura ya kwanza anavyoongea kwa habari ya kina. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo maisha yetu yana kina namna gani mbele za Mungu? Yana kina namna gani ndani ya Mungu? Ili linalopandwa likutana aliyepandwa mahali penye kina, mahali pana udongo mzuri ambapo pana kina, hapasubiri mvua ya kutoka angani, panapata pia maji ya kutoka chini, kwa sababu pana udongo mzuri na mizizi inaenda chini, na ikienda chini inakutana na maji ya huko chini, inaenda kustawi. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Ustawi wetu unategemea kina chetu katika Mungu. Haitegemei aina ya mhubiri tunayemsikiliza, haitegemei aina ya maombezi tunayoombewa na nani anayetuombea, haitegemei uzuri wa kanisa wala jina zuri la dhehebu letu. Inategemea kina tulicho nacho katika Mungu. Haitegemei tunasali wapi na tunaombewa na nani. Inategemea kina tulicho nacho katika Mungu. Watu wanafikiri majibu yako kwenye kuombewa na yapo kwenye kusali kwa mchungaji fulani na fulani. Yapo kwenye kina ulicho nacho wewe mwenyewe katika Mungu. Kwa hiyo lazima uwe na kina katika Mungu, uwe na maisha yako yawe na kina. Neno unalosikia linakusaidia, haitegemei nani amelihubiri, inategemea moyo wako umepandwa wapi na una kina gani. Kushinda kwako majaribu haitegemei kwamba nani amekuombea, inategemea sana kina ulichonacho katika Mungu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kwa Mungu wa mbingu na nchi atusaidie asubuhi ya leo. Neno hili la msaada limsaidie kila mmoja kumrudisha mahali kwamba ajikague tena, ajione amepandwa wapi, ili neno linapopandwa ndani yake na ilimkute mahali alipopandwa, mahali penye kina. Mungu akubariki sana. Amen. Baba Mwenyezi, na moyo wa shukrani kwa ujumbe wa asubuhi ya leo ambao najua ni wa msaada sana kwa watu ambao wamekuwepo kusikiliza, na utakwenda kufanyika baraka sana, na utakwenda kuponya watu wengi, maisha ya watu wengi kwenda kuponywa, na kila mmoja anakwenda kujihoji mwenyewe. Neno la Mungu limsaidie kwenda zaidi katika wewe, ili kila mmoja aone ustawi tunaweza kupata katika ufalme wako na kuwemo ndani mwako. Baba tusaidie Bwana, saidia kila mmoja katika jina la Yesu. Baba nasema asante nani na kushukuru. Amen.